Wabunge wanatarajiwa kurejelea vikao vyao kuanzia hapo kesho baada ya kuwa likizoni kwa majuma 3. Wabunge hao watakutana na kibarua cha kuwapiga msasa mawaziri wateule 11 waliopendekezwa na Rais William Ruto. Spika wa bunge Moses Wetangula pia akitangaza kuwa uvamizi uliofanywa bungeni wakati wa maandamano ulisababisha hasara ya shilingi milioni 94. Emmanuel To anatuarifu zaidi.
Baada ya kufungwa tangu tarehe 28 mwezi Juni baada ya rabsha kuzuka waandamanaji walipovamia majengo ya bunge, hatimaye wabunge wa bunge la taifa wanatarajiwa kurejea tena bungeni hapo kesho Jumanne. Na wanaporejea bungeni, Spika wa bunge hilo Moses Wetangula anasema shughuli itakayopewa kipaumbele ni ile ya kuwapiga msasa watu 11 waliopendekezwa na Rais Ruto kuwa mawaziri.
Habari zenu. If we receive the information from the executive today or tomorrow, we'll publish the names to the public as is required under the law. The public will be given an opportunity to send in memorandum, any objections or any accolades, whatever, and we will then thereafter set a date for the vetting.
Wetangula akishikilia kwamba licha ya 6 kati ya watu 11 waliopendekezwa kurejeshwa tena barazani, sheria ingali inawaruhusu kushikilia afisi ya umma na watafanyiwa usaili pamoja na wengine wapya.
These cabinet secretaries were simply dismissed. There was no allegation of any wrongdoing against them. They just went with everybody. So they can be given an opportunity to come back. And the history of this country will tell you there are many, many people who were removed from office and went back to office.
I hope that both the Committee on Appointments and the House as a whole are going to do justice to these nominees. Okay? Parliament must now start to assert itself and be responsive to the needs of the people, because the people out there have spoken loud and clear.
Haya yanajiri huku Spika Wetangula akisema uharibifu wa bunge ulioshuhudiwa katika uvamizi wa mwezi mmoja uliopita ulisababisha hasara ya shilingi milioni 94.
The damage cost as assessed by our insurer was about 94 million Kenya shillings. That is the damage we suffered. We had insurance cover, so the insurance is taking steps. Work has started in restoring the damaged buildings and the damaged furniture, TVs, and other equipment within the precincts of Parliament.
Bunge litakuwa linajadili masuala mengine nyeti yakiwemo mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutoka kwa Rais William Ruto ya kukataa mswada huo uliofungua ukurasa wa maandamano nchini, kujadiliwa na kuidhinishwa kwa majina ya jopo kazi litakalowachagua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC na mengineo. Na wanapojiandaa kurejea bungeni kwa vikao vingine, wabunge sasa watakuwa wanatarajiwa kuendelea na shughuli yao ya kuwakilisha wananchi, kuunda sheria pamoja na kupiga msasa shughuli za serikali. Lakini shughuli ambayo itakuwa inawapa tumbo joto hata zaidi ni ile shughuli ya kuwapiga msasa watu 11 walioteuliwa na kupendekezwa na Rais William Ruto kuchukua nafasi za baraza la mawaziri. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, majengo ya bunge, Nairobi.